Na kama the surveyor and the land registrar walicollude, ikawa title deed inaonyesha imegawanywa 50 over 50 between two parties, but kazi kwa ground ni tofauti na beacons pia hawajaweka, utasaidikaje? Sasa iko hivi, ujue one thing, ukikuta beacons kwa ground hazijawekwa salama, most likely hiyo uwanga ni quack. Tulisema illegal subdivision kwa ground unakutanga the landowner shamba amewekewa na quack, lakini akienda process ya subdivision anawekewa na profession. You get it? So yule profession akienda in a profession anamwambia niko na eka 5 nigawe into 40 portions. Anamuuliza hizo 40 portions kwa ground kuna mtu mwenye yako? Watu kwa ground wamejenga, yet mwenyewe anaambia the yule surveyor legit kwa ground watu hawajajenga. Those are the discrepancies za beacon. Again tujue huyo si surveyor, huo ni quack. Again tujue kwa ground kuna tofauti ya kuweka beacons na subdivision. Kuweka beacons kwa ground, hizo ni control points zenye zinaonyeshana zenye zina demarcate the property lines, na sasa hizo ni landmarks. Hizo ndizo beacons zenye ziko kwa ground. Subdivision ni hiyo legality, hiyo kitu ya mwenyewe kusema niko na kashamba 10 acres. Sasa shamba yake si 10 acres, imegawanywa, ile 50 by 100 imejisimamia kisheria na ile 9 acres ingine imejisimamia kisheria. So tujue kuna difference ya subdivision na kwa ground kuwekwa beacons. So kama karatasi subdivision imefanywa na kwa ground beacons haziko, surveyor tu atachukua coordinates na kwa ground ataweza kuweka beacons. Lakini kwa ground kama umeweka beacons, si kumaanisha na hujafanya subdivision, si kumaanisha ati sasa kwa zile kwa ground ati sasa subdivision utaenda kuifanya. The hardest process ni legally kufanya hiyo subdivision. Kwa ground beacons hutoka. Reason number 3, ground beacons hutoka. Tractor inaweza kuja, especially zenye zimekaribia kwa barabara, izing'oe. Zingine unakutanga maybe wenye wanalisha ng'ombe wakienda kulisha ng'ombe zao, ng'ombe zinakanyanga. So kama haiko iko enhanced vizuri, inaweza crack na ikicrack itatoka. Kuna place ingine unakutanga kwa beacon, beacon ziko in a certain level, alafu maybe drainage ama neighbor anaanza kujenga. Akianza kujenga, obvious hizi beacons zinazikwa na mchanga kwa sababu wamechimbua. So vyenye mfuasi anauliza, na kama surveyor na land registrar wali conclude ikawa title deed inaonyeshana kugawa 50 over 50 between two parties, but kazi kwa ground ni tofauti na beacons pia hawajaweka. Again, let us know the surveyor ili approve ile mutation form, ili ile mutation form the old number ikuwe cancelled na tupate namba mpya, hiyo yote haifanyangwi na the land registrar. Mwenye anafanyanga ni district surveyor. So district surveyor ni yeye huwa ana approve hizo vitu zote, na district surveyor ili approve kuna so many checks. So one check imefanyiwa, the a licensed surveyor ameconfirm that zile demarcations, zile shamba imegawa vizuri, ameconfirm kila kitu iko sawa. Huyu surveyor mwenye anamfanyia kazi ni approved assistant wake. So ni mtu wenye amemfanyia kazi like 3 years, wakafanya kazi mingi sana na ameconfirm that anaweza fanya kazi halali. So license surveyor na approve, district surveyor na approve. So kama kuna kugawa, anybody mwenye alifanya hivyo ni district surveyor. The land registrar kazi yake ni kuweka zile vitu in the registration. Yeye hakuna kitu yenye huwa anakagua ati anaanza kusema hii ni 50 50 over 50, hamisha. Land registrar hana hizo powers. Kazi zake ni sasa after umetoka in the district surveyor, land registrar ni wa kuregister hizo documentation. So I think mfuasi wangu kuna some information na some misinformation yenye nasikia kama shamba imesubdividiwa na kwa ground beacons zimewekwa vibaya ama haziko, ni rahisi sana kuzirudisha. Kwa nini? Ile deed plan iko na the four corners na ziko na the geographical coordinates, na surveyor ambayo ako na precision machine ata extrapolate through the four coordinates kwa ground aziweke. Then kama kwa ground ukikuta beacon haziko, zinaweza kuwa zimeng'olewa na wanyama, Kuna zingine in some communities juu kuna kachuma, watu hupasua beacon ili wachukue hao kachuma. Kuna zingine zimebebwa na drainage juu maybe shamba ilikuwa karibu na mawe na hawakuweza kuchimba. Alafu kuna zingine huwa zinapelekwa zinang'olewa na tractor. So kwa ground, as long as that subdivision has been done, do not be worried that beacon haipatikani. Hiyo ni kitu rahisi sana. Kati ya kuweka beacon kwa ground na kusubdivide shamba, nikizipea percentage, kupata hiyo subdivision ni 90%, kuweka beacons ni 10 ama 5%. So that is a very small small part. So I think mfuasi wangu nimejibu. Hapa ni Njogu Surveyor's Office, civic education muhimu. Thank you.